Hello, habari za wakati huu. Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Maternity Africa. Kwa majina naitwa Agnes Deusdedith Luguma, ni afisa muuguzi msaidizi kutoka katika kituo cha afya cha Maternity Africa Kivulini. Karibu sana. Leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na magonjwa ambayo yanaweza yakampata huyu mtoto njiti. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mtoto njiti ni ule mtoto ambaye amezaliwa chini ya wiki 37. Hayo ni magonjwa yapi? Ya kwanza ni upungufu wa damu. Watoto njiti kama ilivyotangulia kusema, miili yao inakuwa bado haina uwezo wa kutengeneza damu ya kutosha. Kwa hiyo huyu mtoto ana uwezekano mkubwa wa kuweza kupata upungufu wa damu ama wanasema anemia. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo sisi hapa hospitalini tunawasaidia watoto kwa kuwapa virutubisho ambavyo vinaweza vikasaidia uzalishaji wa damu ili wasiweze kupungukiwa damu hata wanapokuwa nyumbani. Wanaweza wakatumia hivyo virutubisho kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo mama anapewa, na anapokuwa anakuja kliniki pia anaendelea kupewa hivyo virutubisho ambavyo atakuwa anaendelea kumpa kila siku anapokuwa nyumbani kumkinga na hiyo anemia ama upungufu wa damu. Kitu kingine, gonjwa lingine ni jaundice ama wanasema manjano. Manjano hiyo inafahamika sana manjano, ila kwa lugha ya kihospitali zaidi inaitwa jaundice, manjano. Kwa huyu mtoto ana pia ana uwezo wa ana hatari kubwa sana ya kupata hiyo manjano kwa sababu moja, manjano anasababishwa pia kwa kutokunyonya kushiba, mtoto anakuwa hashibi. Kwa hiyo hii pia inaweza ikasababisha mtoto akawa wa njano. Hivyo basi ukimwona mtoto wako amekuwa wa njano, jiulize mtoto wako anashiba? Kwa hiyo kunyonyesha kama nilivyotangulia kusema, unatakiwa umnyonyeshe mtoto ashibe. Usimwache kwa muda mrefu anakaa amelala zaidi ya masaa 3 hajashiba. Kwa hiyo hiyo pia akishiba vizuri inaweza kumsaidia kumkinga na hii manjano. Kitu kingine pia kuharisha. Hao watoto wako hatarini sana kupata ugonjwa wa kuharisha, kuhara au wanasema diarrhea. Kwa hiyo hawa watoto tunawashauri pia wamama usafi. Usafi ni kitu cha msingi sana wanapokuwa nyumbani wakati wanawahudumia watoto wao. Kuoga, kuosha maziwa wakiwa wanataka kuwanyonyesha watoto wao, kuosha matiti, kuosha mikono yao, hakikishe mikono ni misafi ili kuweza kumsaidia huyu mtoto asiweze kunyonya ule uchafu akaanza kuharisha. Kwa hiyo hiki ni kipengele ambacho ni kizuri sana. Wamama wanatakiwa usafi kwenye kuharisha. Mtoto akiharisha ina maana uchafu. Kwa hiyo mama unashauriwa kwamba uwe msafi sana, na pia hata kupokea hizi chanjo ambazo kuna chanjo ambazo tunawapa watoto wakiwa wanakuja kliniki kuwasaidia kuwakinga na hii diarrhea ama kuhara. Kwa hiyo jambo la msingi sana kuja kliniki pia kupata hizo chanjo ambayo pia itamsaidia kumkinga na kuharisha. Pia kitu kingine usafi. Mama jitahidi, usafi ni kitu cha msingi sana. Kitu kingine ni sepsis ama unaweza tukasema ni maambukizi tu yoyote. Unaweza ukaona mtoto wako. Hizi dalili ambazo mama unaweza ukaziona kwa mtoto ni kupandisha homa, mtoto anakuwa na homa sana, anatapika, mtoto hanyonyi, analia sana, anapata degedege mtoto. Hizi pia ni, yani hizi ni dalili ambazo unaweza ukaziona kwamba mtoto huyu anaweza akawa amepata hizo infection. Na hizo infection mtoto anaweza akapataje? Moja kwa njia pia ya hata wa kwanza, yule mtoto kinga yake ya mwili inakuwa iko chini. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, vitu vingine ambavyo wakina mama wanawawekea watoto wao wakiwa majumbani. Kwa mfano kwenye kitovu tunashauri wa mama wasiweke kitu chochote. Unakuta kwenye jamii ya watu walio wengi unashangaa anakwambia kitovu mpaka kikauke, tuweke mavi ya ng'ombe, tuweke kitu fulani, tuweke hivi. Kwa hiyo unakuta sasa ule kitu ambacho wanakiweka pale kwenye kitovu kinaenda kinasababisha wadudu wanakuwepo pale, mtoto anaanza kupata hizo infection. Pia kitu kingine tunarudi pia hata kwenye usafi wa mama kujitahidi kuwaweka watoto wao kwenye hali ya usafi, inaweza pia ikawasaidia kuwakinga hao watoto njiti kupata hayo maambukizi mbalimbali katika Huo umri wao wakiwa bado ni makabichi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana la kuzingatia ili kumkinga na huyu mtoto na haya magonjwa ambayo yanaweza yakatokea. Kitu kingine ni pia tunatakiwa kujua huyu mtoto mwili wake kinga zake bado zinakuwa hazijawa kubwa kama mtoto aliyekuwa ametimiza miezi 9. Kwa hiyo ni kumkinga sana kwa sababu wanakuwa wako hatarini sana, yani wako tuseme, yani wako sensitive sana kupata hayo maambukizi kwa sababu kinga zao za mwili zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo ni kidogo tu mtoto anaweza, yani uchafu tu kidogo mtoto anaweza akapata diarrhea kama hivyo kuharisha. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kuwajali hao watoto na kuwakinga zaidi, kuwatoa kwenye yale mazingira ambayo yanaweza kusababisha wakapata maambukizi ya aina yoyote, kama hivyo kuzingatia usafi, kupata chanjo ambazo zinawasaidia pia kuimarisha kinga zao za mwili, kwa sababu hawa kinga zao zinakuwa ziko chini. Asante kwa kunisikiliza. Naomba usisahau kushare na kusubscribe channel yetu ya Maternity Africa Kivulini ya YouTube. Karibu sana na Mungu akubariki. Kivulini ya YouTube. Kivulini ya YouTube, Mungu akubariki.